Ashukuru Allah, ziada za baraka, rehma, amani zimwendee kiongozi wa umma Rasul Muhammadi, alize sahabaze na Waislamu wote kwa jumla. Tumwombe Allah tuweke miongoni mwa waja wema, Allahumma amin. Naam. Kwa siku ya leo, kwa wale ambao tumekuwa nao kipindi kile, sijui kama tunakumbuka, panapita wiki ngapi? Moja, moja, mbili, mbili. Mashallah. Nimependa kwanza tujue kipindi kile tumeona nini, tumesoma kwa pamoja kitu gani, kwa wale ambao wanakumbuka.
Tumesoma kuhusu sukari kwenye afya ya mwanadamu.
Sukari na afya, tukaziona faida za, tukayaona na madhara ya. Nzuri sana. Nani atatukumbusha mbili miongoni mwa faida za sukari? Faida mbili miongoni mwa faida za sukari. Waheshimiwa, faida mbili miongoni mwa faida za sukari.
Mmeswaumu? Mko mswaumu? Au msikiae Kiswahili? Sasa wauliza mkirundi kazi yo.
Jamani, faida mbili za sukari. Haya, tunakumbushana, ila tunapokuwa tuko tunasomeshana masala ya afya, kwa sababu afya ni muhimu sana, si eti? Afya ni muhimu. Kwanza tunajua nini maana ya afya? Tukisema afya ni nini? Afya ni nini? Tukizungumzia neno afya maana yake nini?
Sio msemo ni shirika la kutibisha watu eh.
Tukisema neno afya, afya tu, hii neno tu afya maana yake nini?
Kule nyuma mnaulizwa. Ni mkubwa.
Tukisema neno afya maana yake nini? Ubora wa mtu. Mwingine? Uzima wa mtu. Mwingine? Kukuwa na amani. Mwingine? Haya, nadhani katika waliozungumza wote wamepatia. Sawa? Afya, tukisema neno afya, sawa? Tukisema neno afya, kuna mwenye amesema ubora wa mtu. Kuna mwenye amesema uzima.
Uzima.
Kuna mwenye amesema amani. Sawa? Tukijumlisha hayo yote sasa, sawa? Hayo yote tukiyaunga kwa fasi moja ndio tunapata neno afya. Sawa? Kwa sababu afya ni hali ya mtu kuwa na ustawi mzuri, sawa? Mstawi mzuri kwenye mwili, kwenye akili na kwenye jamii. Sawa? Ustawi mzuri kwenye mwili, yani mwili ujisikie kama mwili uko vizuri. Sawa? Ukikuwa uko sehemu popote unasikia kama mwili hauumi, sawa? Haujisikii vibaya vibaya, hauna udhaifu wowote ule katika mwili, sawa? Uko vizuri kiakili, ndio maana kuna afya ya akili. Sawa?
Afya ya akili, sawa? Alafu uwe vizuri kwenye jamii, njoo ile amani sasa, sawa? Amani, yani kisaikolojia sasa, ujue kuishi vizuri na watu. Kama haujui kuishi vizuri na watu, yani hapo tunaita sasa kimoyo. Sasa hapo inakuwa ni kimoyo, yani kimwili, kiakili, kimoyo. Tuko sawa sawa? Hiyo ndio inajenga afya. Na ndio maana sasa tukafaa tunarudi sasa kwenye mada yetu, sukari na afya. Ni zipi faida za sukari kwenye mwili wa binadamu? Sawa? Tukataja faida moja kubwa kubwa, ili wewe uone unakaa hapa umepata nguvu za kutoka nyumbani unakuja hapa kwenye kikao. Sawa? Moja miongoni mwa faida za sukari ni kukupa hiyo nguvu. Sawa? Nguvu, ili usikie nguvu za kutoka nyumbani unakuja hadi hapa. Tuko sawa sawa? Hizo nguvu ambazo unazitumia, sawa, kwa kunyanyua mguu, kunyanyua hatua kwa nyingine, sawa, hadi unafika hapa, sukari inachangia kwa sababu kazi yake kubwa ni kutengeneza nini? Nguvu. Ndiyo kazi ya sukari. Sukari kazi yake kubwa katika mwili wa binadamu inatengeneza nguvu za mwili. Siku ile tulionaga mambo mengi, mifumo ambayo inapitia sukari hadi sukari kufikia kutengeneza nguvu. Faida yake ya pili, huyo ubongo wako kama unafanya kazi vizuri, unafanya kazi sawa sawa, sawa, ni miongoni mwa kazi za sukari. Sukari ndio inalishiza ubongo hadi ubongo uweze kufanya vizuri, ni kazi ya sukari. Sawa? Sukari ndio inalishiza ubongo. Bimaana kiwango cha sukari kikiwa chini, huyo ubongo wako unakuwa hauna uwezo wa kufanya kazi. Kiwango cha sukari kikikuwa chini kwenye mwili wako, ima kwenye mwili wa binadamu, ubongo unakuwa hauna uwezo wa kufanya nini? Kazi yoyote. Sawa? Na mwili unakuwa hauna uwezo wa kufanya kazi yoyote. Sawa? Alafu tukafika tunaziona athari za sukari. Baada ya kuona faida za sukari, tukaona sasa hiyo sukari sasa hii ambayo tunaizungumzia, sawa, ikizidi kiwango, sawa, ikizidi kiwango ndio imekuwa nyingi kwenye mwili, sawa, inaleta madhara gani? Tukaona madhara ya kwanza inatupatia ugonjwa wa kisukari, sawa sawa, unatupatia ugonjwa wa kisukari. Hiyo sukari kizidi, tunapata ugonjwa wa kisukari ambao tunazoea kwa kitaalamu tunasema diabetes. Sawa? Tukaona maradhi ya pili, sawa, sukari inatusababisha tuwe na uzito, yani unene kupitiliza. Sawa? Najikuta mwili unakuwa mnene sana. Kwa sababu gani? Hii sukari ukiitumia sana ikikuwa nyingi inatengeneza mafuta. Sawa? Kuna watu unaona ni wanene, unasikia mimi silagi au lage, chunguza sasa hicho kidogo chenye unakulaga sukari ya kiasi gani? Unakuja kujikuta una uzito ima una unene wa sukari, wa mafuta mengi kwenye mwili. Kwa sababu gani? Ya kutumia sukari nyingi. Sawa? Tukaona kingine miongoni mwa madhara ya sukari. Tukumbushane jameni. Sote tukumbuke.
Wamekasirika leo.
Au mmekasirika? Nimechelewa sana eh? Hadi mkakasirika. Eh? Tukumbushane eh? Kingine tukasema sukari inaathiri meno. Sawa? Unapotumia sukari, sawa, wale wapenda kupitwa pale kukula tende kashikashi, hiyo ni sukari tunaitumia. Unapotumia sukari, kuna wadudu ambao wako kinywani, sawa? Wadudu wa kinywani ambao unapomaliza kula sukari wao wanafuata ile sukari kwenye meno, sawa? Wanatumia ile sukari yenyewe, ile mabaki ya sukari kwenye meno ndio wanatumia. Ndio maana baada ya muda unasikia mtu eti lino linauma au meno yametoboka, sawa? Ni kwa sababu gani? Kutumia sukari bila mpango mzuri, kwa sababu wale wadudu wa kinywani wao wanafuata ile sukari, yale mabaki ya sukari ambayo yamebaki kinywani hadi kwenye meno, wanaenda kuyafuata, wanayatumia. Wakiitumia njoo wanatoboa meno, wanaathiri meno hadi meno yanafanya nini?
Yanaathirika. Sawa? Tukasema miongoni mwa watu ambao nasikiaga anaumwa figo, sawa? Unaumwa mafigo. Kuna wengine wanasema wanaumwa figo kwa sababu ya mchoko, kuna mwingine figo kwa sababu hili na hili, tunaleta sababu nyingi, ila na sukari ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta ugonjwa wa figo. Kwa sababu gani? Hii sukari inapotengeneza mafuta, sawa, yale mafuta yanapokuwa mengi yanaenda mafuta yakiwa mengi kwenye figo yanaathiri figo kwa sababu ya mafuta. Yaani sukari ikiwa nyingi kwenye damu inageuka kuwa mafuta. Sawa sawa. Tukasema pia hii sukari inaweza ikaathiri ugonjwa wa ini. Kuna watu wanaumwa ini, sawa? Wao haujui unaumwa ini kwa sababu gani? Kumbe ni hiyo sukari ambayo unafanya nini? Unaitumia hadi unakuwa kuumwa maini. Tuko sawa sawa? Tunaelewana? Kwa sababu kuna wenyewe wakisikia sukari inaleta magonjwa, ima sukari inaleta maradhi, wanajua tu ni diabeti basi. Anafika najua mimi najilinda kunywa sukari kwa ajili ya kujilinda tu diabeti, ila sukari inaweza ikaleta madhara mengi katika mwili wa binadamu. Tukasema pia sukari inaathiri ngozi. Sawa? Sukari inaathiri ngozi. Kwa sababu gani? Unapotumia sukari yale mafuta yakawa mengi, sawa, yanaleta chunusi. Zile chunusi ambazo unaona zinakuwa ziko kwenye uso inakuwa ni kwa sababu ya mafuta kuwa mengi katika mwili wa binadamu, na hayo mafuta yanasababishwa na nini? Na sukari. Unakuwa sasa kukimbizana kutafuta hivi, naenda kutafuta hivi, nijipake hivi, nijipake hivi, nijipake hivi, wakwambia ndio jipake hivi, njoo hizo chunusi hazitaisha. Punguza kutumia sukari, kiwango cha sukari ambacho nakitumia punguza, na hizo chunusi zitafanya nini? Zitakwisha. Tuko sawa sawa? Tunaelewana vizuri? Hiyo ilikuwa rapele ya yale ambayo tume yaona hiyo siku, sawa? Ila kwa sababu leo tumechelewa kwa kweli, na tusameheke, tumechelewa, tusameheke. Na nikisema nifungue mada ambayo nimekuwa nimeiandaa kwa muda ambao unachukua kikao, sintoimaliza. Na nikisema niifungue kisha niishie katikati, itakuwa sio jambo la busara. Itakuwa sio jambo la busara. Kumbe kwa hiyo ningelipenda tu tuchukue muda mrefu kwa kuuliza maswali, tutoe majibu ambayo yanahusikana na masala ya afya. Tunaelewana? Tuko sambamba? Maswali na majibu ndio tunachukua kwa kipindi cha huyu muda sasa. Tuchukue maswali na majibu. Kila yule ambaye anajua na swali ndio nafasi yake hii. Sawa? Naumwa malaria, nikaenda kupima kipimo cha malaria wakaipata. Nikaandikiwa kire ya malaria, sawa? Nikaandikiwa kire. Sawa? Naenda kutumia. Nikitumia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikajisikia nafuu. Na ile kire ilikuwa niitumie siku 10. Msiku tatu nikaisimamisha. Sawa, unajisikia nafuu? Unajihisi umepona. Sawa? Unasimamisha dawa unaweka mkabati. Sawa? Hii malaria hii ni kama vile umeifubaza. Ikirudi sasa inarudi kwa kasi kubwa kinyume na ulivyokuwa unategemea. Tunaelewana? Tuko sambamba? Asili ya ugonjwa, ukigundulika una ugonjwa fulani, ukapewa dawa, wanakuambia hii njoo kire. Vizuri ni kufanya nini? Kuitumia hadi unamaliza. Kwa hiyo bi mkubwa una simu ulitumia siku ukasikia tu nafuu, ukasema ah, basi nimepona. Haujapona. Hapo umesinzilisha hiyo stoma yako, umeifubaza kidogo. Sio vizuri. Sio vizuri hata kidogo. Alafu kitu cha pili, Napofika kwenye vikao kama hivi, hiyo ni kawaida yangu nakuwaga natoa zawadi. Nimewaambiaga hii dawa ya estoma ukija mimi kama mimi nikutengenezee nayo, unasema mimi naumwa estoma, nataka nifanye nini? Nataka nipone kabisa estoma. Nataka nifanye nini? Nipone. Mimi njoo nikufuatilie hadi ufanye nini? Siendagi chini ya 1,500,000. Sawa? Chini ya 1,500,000. Hapo ni mimi sasa njoo nafanya nini? Nakufuatilia. Ila la ajabu sasa, hii 1,500,000 ya mimi kukufuatilia, wewe ndatumia ni vitu gani? Ni vile vile wenyewe nimekwambia hapa, vile vile wenyewe nimekwambieni hapa. Sitazidisha, kuna cha nitazidisha. Ni vile vile. Ni vile vile. Sizidishi kwa kitu hata hiki kimoja. Labda niseme mfumo wa kutengeneza njoo utakuwa kinyume na wakwako, kwa sababu wewe utatumia rapeze, kwa sababu hauna ile blender ya kusiaga. Mimi nitakusiagia, ila kuna mwingine ambaye iko na ile blender, iko na uwezo wa kufanya nini? Wa kujisiagia peke yake. Sawa? Ila nikawaambia kile ni siku ngapi? Siku 30 au toiko siku hii. Kisha baada ya hizo siku 30 njoo usubiri sasa hii stoma itarudiaga. Njoo funa kuja sema mwalimu wewe bwana ile stoma wapi? Sawa? Tunaelewana? Kumbe kwa mwenye anajihisi anaumwa estoma ama aishaga ambiwa na daktari kwa kipimo maalum, anajua kama mimi ugonjwa wangu ni nini? Estoma. Alafu mnazijua dalili za ugonjwa wa estoma. Kuna wengi hapa tunaweza kujikuta tunaumwa estoma ila kwa sababu hazijapea, sawa, tuseme hazijapea, tunakuwa tunajihisi tu tuko sawa, ila kuna dalili ambazo ukiziambiwa hapa labda unaweza kujikuta sisi wote tuna ugonjwa wa estoma, au kuna wenye njoo inaanza. Niwape dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza ya ugonjwa wa estoma, kiungurira. Ukionaga mtu anakula chakula cha asubuhi ambacho kimelala, ilikuwa ni wali na maharage, umeula usiku, asubuhi ukamka ukapasha ukatumia, baada ya kutumia ukasikia kiungurira, ujue una ugonjwa wa estoma. Tuko sambamba? Hiyo ni dalili ya kwanza ambayo kama unajihisi hauna uko sawa, ila kama inakutokeaga ujue una ugonjwa huyo. Sawa. Dalili ya pili, kuna mtu ambaye halagi viazi, vijumba, viazi utamu, sawa? Sio kwa sababu avipendai, ila anadai mimi nikikula viazi utamu nikimaliza tu kula nasikia kiungurira, estoma, unaumwa. Uko sambamba? Ndio maana nimesema nikianza kusema dalili hapa tunaweza jikuta wengi miongoni mwetu tunaumwa. Kuna wengine sombe, sawa? Akila sombe, baada ya kula sombe ni nini? Kiungurira. Sawa? Wewe kila sombe sasa estoma ikauma hapo sasa inakuisha pea. Ila kama njoo inaanzaga hivyo. Inaanzaga katika njia kama hizo. Sawa? Nani mwenyewe anajua maumivu ya estoma yanaumaga kwa mfumo gani? Bi mkubwa, estoma inaumiaga wapi? Estoma, maumivu ya estoma inaumiaga ni hapa ukifua. Kisha sasa inauma, wewe unahisi kama kuna mzigo ambao uko nao mgongoni. Unahisi kama unachoka, unahisi umebeba mzigo kwa mgongo. Ukisikiaga tu maumivu kama hayo ujue basi stoma yako tayari imepea. Sawa? Dawa tumeshaitoa. Dawa tumeitoa, hiyo inatosha. Nataka nitoe dawa nyingine kwa zawadi kwa bibi kizee. Watu wazima wazima, mabinti sijui kama wamo kwa sababu na wakikuwa wakuwemo basi mumezeeka mapema.
Kuna wabibi zetu hapa akitembea kitoka hapa na pale miguu inauma. Sawa, najua hapa miongoni mwa kina mama hapa sawa, wale ambao washakuwa na kaumri kidogo, miguu kwao ni shida. Ongo kweli? Eh? Tunafaa tunashinda tunatonda mahospitalini, wanakutia maradio, wanakupitisha huku na kule, wanakuandikia madawa. Kitu chenye napaswa niwaambie, mnajua aina za tiba? Tiba ziko aina ngapi? Tiba ziko aina ngapi? Tiba ziko aina sita. Sawa? Tiba ziko aina sita. Tuna aina sita ya matibabu. Aina ya kwanza ya matibabu ni kuziwia ugonjwa. Wakikwambia Kongo Ebola inacharaje, sawa? Kwa hiyo tujiziwie sisi hapa Burundi Ebola isitufikie. Hiyo maana yake nini? Tiba. Tena hiyo ni tiba kubwa. Tiba ya kwanza nzuri ni kujilinda na nini? Na maradhi. Ndio tiba ya kwanza. Sawa? Tiba ya pili ndio ile ya kuponya maradhi ambayo mtu anaumwa. Sawa? Ushaumwa maradhi, sasa inabidi ufanye nini? Utibiwe. Sawa? Tiba ya tatu ni kupunguza dalili za maradhi. Uko na dalili hii, uko na dalili ya ugonjwa fulani, ila kwa sababu hatuoni kama ni ugonjwa moja kwa moja, tumia hii dawa, sawa, ili tuone kama hizi dalili zitatoweka. Zikitoweka, maana yake umefanya nini? Umepona hiyo ugonjwa. Sawa? Tunaona kama vile wewe unaweza kuwa unaumwa malaria, lakini hauna malaria, uko na dalili za malaria. Kumbe sasa hizi dalili za malaria, maadamu hatujapima, tumia hii dawa, sawa, itakusaidia. Sawa? Hiyo ni tiba ya kufanya nini? Ya kupunguza dalili. Sawa? Kuna tiba sasa ya kurejesha uwezo wa mwili. Tiba ya kurejesha uwezo wa mwili, ewa na wewe ulikuwa ushaumwa kabisa, mwili hauna nini, umezoofika. Sawa? Inabidi sasa utibiwe. Sawa? Utibiwe ili mwili ufanye nini? Urejeshe nguvu. Sawa? Kuna tiba ya kusaidia mwili. Ndio ile mazoezi. Sawa? Unafanya mazoezi ya mwili. Tunaelewana? Kufanya mazoezi ni nini? Kufanya mazoezi ni nini? Ni tiba. Kisha kuna tiba ya kupunguza mateso. Sawa? Umeumwa kabisa, unateseka. Unatibiwa ili mateso ifanye nini? Yapunguke. Sawa? Tunarudia sasa huku nyuma. Hawa bibi yetu au watu wazima, miguu inafanya nini? Inauma sana. Unatembea kidogo miguu inafanya nini? Inauma. Yaani wapatie sasa tiba. Sawa? Tunaelewana? Wabe mkubwa, mnaelewa? Tiba ya kwanza. Unajua kila siku usiku kabla ya kulala umeshamaliza shughuli zako zote. Sawa? Umemaliza shughuli zako zote. Njoo mimi nataka niingie kupumzika. Sawa? Chukua maji, pasha. Maji tu ya vuguvugu. Maji ya kifukuto tu kidogo. Changanya na chumvi kidogo. Chumvi mawe. Sawa? Chumvi mawe. Changanya kidogo pale kwenye maji. Koroga kidogo ile chumvi ionge. Shika miguu tia kwenye maji. Sawa? Ila maji kidogo yapande kufikia hapa hivi. Sawa? Maji kidogo yakue yamepanda kidogo.
Ya kifukutu. Sawa? Tia miguu kwenye maji dakika 30. Tunaelewana? Dakika 30, we tulia tu. Mubasin. Mubasin. Chumvi ya mawe iyonge, tia miguu kwenye maji. Unakaa unatulia kabisa. Unakaza kuwa unatulia. Sawa? Asubuhi fanya hivyo unapoamka. Sawa? Pasha maji yako. Pasha maji, hapana yale yale, yangine. Unapasha maji, unatia chumvi mawe, inayonga, unatia miguu. Sawa? Iwe mazoea yako. Sawa? Yawe mazoea. Alafu kuna wale ambao ewa ni wabibikize, unakutana ewa ana mwili kabisa. Si eti una mwili mashallah, umekula na mwili ukakukubali. Sawa? Amka asubuhi, pasha maji, piga maji. Unaona maji kama vile unapiga maji ya ugali. Sawa? Piga maji yachemke, yachemke kama yale ambayo unataka usongee ugali. Tia kwenye glasi. Chukua ndimu, limau moja, kata, kamulia ndani kwenye glasi. Tumia. Sawa? Hiyo inapunguza maumivu ya magoti kwa wale watu ambao wanakuwa na maumivu kwenye mafuti humu. Kwa sababu gani? Huku kwenye mafuti inakuwa labda ni msongamano wa nani hapa kwa karulema hivi ndio kanakuwa kanaenda kafanya nini? Kana kuaruza, sawa? Sasa hii inaenda kusaidia, hii maji inaenda kusaidia na kupunguza mafuta kwenye mwili pia. Sawa? Inapunguza mafuta, maji ya limao, maji tu kidogo. Unachemsha maji yanachemka kama vile maji ya kusongea ugali. Sawa? Unakamulia mo limao, unakunywa vile vile kama chai, kama kuna tumia tu chai. Kwa watu ambao ni wadogo wadogo, isikui mazoea sana. Ukiwa na mwili mdogo mdogo ndio utayonga mpaka ujikose. Utayonga hadi ujikose. Kisha kesho kesho kutwa watakuwa wanakutizama sema, na ukimwi umekolea kabisa. Nzima yote unakamulia tu kwenye maji unatumia. Glasi tu moja asubuhi. Glasi moja tu asubuhi unatumia, inatosha. Sawa? Tunaelewana? Kuna mwenye swali?
Ntimwitinye kandi ntimuniganwe ijambo, ufise ikibazo nabaze. Yaraza kwishura mu rurimi wiyumvamwo kubazamwo, nta kibazo.
Hapa tuko tunatoa ni tiba za asili, hatutaki kutoa tiba za kisasa zile za kwa mganga. Sawa? Ukishatumia hayo maji, asubuhi, kaa hivyo kama saa nzima. Saa nzima. Kama utatumia mengine yatumie baada ya lisali moja. Sawa? Kuna mwenye kona swali? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.